Na miaka 10 nilipogundulika kwamba nina saratani ya damu.
Ilinishtua kidogo wakati nagundulika. Maisha yalikuwa ni magumu. Miaka 5 niko njiani barabarani natembea.
Sasa hivi nimepona, ninaendelea vizuri, nafanya kazi zangu vizuri na jamii, wala hamna tatizo, wala hamna naweza kusema kama nilikuwa na saratani.
Saratani ya damu inaweza kutibika.
Karibu katika makala hii fupi kuhusu saratani ya damu ambapo tutaangazia utafiti, mafunzo, vipimo na matibabu yake ndani na nje ya Tanzania. Tuanze kwa kufahamu vizuri ugonjwa huu wa saratani ya damu.
Saratani za damu ni aina ya saratani ambazo zinashambulia kiwanda kinachohusika katika kutengeneza damu na pia viungo vinavyohusika katika kuchakata damu. Katika hali ya kawaida, kiwanda cha kutengeneza damu hutengeneza chembe chembe hai aina tatu, na chembe chembe hizi zinakuwa zina kazi tofauti. Katika chembe chembe hizi kuna chembe nyekundu ambazo kazi yake ni kusambaza hewa katika mwili, lakini pia kuna chembe chembe nyeupe ambazo kazi yake kubwa ni kupambana na maambukizi katika mwili, na kuna chembe chembe sahani ambazo kazi yake kubwa ni kuzuia uvujaji wa damu hovyo katika mwili. Hivyo basi, mgonjwa mwenye saratani ya damu hupata dalili zinazoendana na athari katika chembe chembe hizo tatu, lakini pia katika athari za viungo vile vinavyohusika katika kuchakata damu.
Na hizi ndiyo dalili zake kuu.
Miongoni mwa dalili hizo ni kama kupungukiwa damu mara kwa mara, pia kupungukiwa na kinga na mgonjwa kupata homa za kujirudia za mara kwa mara, lakini pia kuvuja damu katika matundu ya mwili kama pua, masikio na katika chini ya ngozi bila sababu. Vile vile mgonjwa hupata uvimbe katika zile sehemu ambazo kuna matezi katika mwili, na uvimbe huu unatokea zaidi kwenye shingo, kwenye makwapa na pia katika mapaja, na hata tumbo pia nalo huweza kuwa kubwa kutokana na kupanuka kwa ini au bandama.
Bi Devota Gelvas Kaneno ni mama mzazi wa Kelvin na hapa anaeleza siku ya kwanza kugundua kuwa mwanaye ana saratani ya damu.
Nilimpeleka Ocean Road, nikapokelewa vizuri tu. Kwa kweli maisha yalikuwa ni magumu, kwa sababu nilijikuta mwanzoni nilikuwa napata misaada ya watu kunisaidia kumleta hospitali, lakini ilifika kipindi nilibaki peke yangu. Maneno ya kukatisha tamaa kwa upande wa jamii, watu wanakuambia kabisa huyu mtoto kwanza anahangaika naye hatapona. Nilikaa nyumbani takriban miezi kama 4 hivi. Kwa hiyo wakanipima biopsy ile Muhimbili. Kwa hiyo wakaniambia nikaanza matibabu rasmi. Kwa wakamwandikia mionzi 21, kapiga mionzi vizuri tu kamaliza. 2010 mpaka 2015 ndio kijana alimaliza matibabu.
Kelvin anakumbuka nini hasa siku za mwanzo baada ya kuthibitika kuwa ana saratani ya damu?
Nilipigwa na butwaa, ila pia niliumia sana kwa sababu nilikuwa nimezoea kusoma kwenye magazeti wa saratani wanakufa hivi. Kwa hiyo sikuwaga na ile imani kwamba na mimi siku moja nitapona saratani.
Daktari anafafanua ni rika zipi hasa huathirika zaidi na saratani za damu.
Saratani za damu huathiri wagonjwa katika rika tofauti. Kuna saratani ambazo zinatokea zaidi kwa watoto wadogo, na kuna saratani zinazoathiri vijana, na kuna saratani zinazoathiri watu wazima.
Na hivi ndivyo ambavyo Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Muhimbili kimekuwa kikishiriki katika upimaji na matibabu ya saratani ya damu nchini Tanzania.
Ili kuweza kutambua au kuhakiki uwepo wa saratani ya damu kwa mgonjwa, kuna vipimo inabidi vifanyike. Kipimo kimojawapo ni kipimo cha damu ambacho kinajulikana vizuri zaidi kama full blood picture. Na kipimo hiki tunaangalia idadi ya zile chembechembe za damu, chembe nyekundu, chembe nyeupe na chembe sahani. Lakini kipimo hiki pia huwa kinaambatana na kipimo kingine ambacho tunaenda kuangalia muundo wa zile chembechembe na kuangalia muonekano wake chini ya darubini. Zaidi ya hapo pia kuna kipimo cha uloto au bone marrow. Uloto ni sehemu ambapo damu inatengenezwa.
Na tunapoenda kwenye uloto sasa tunakuwa tunaangalia kwamba katika kiwanda hiki cha damu zile chembe zinazozalishwa zina muundo gani, lakini pia tunaangalia uwiano kati ya chembe changa na chembe zingine, na hii inatusaidia kuweza kujua aina ya saratani ya damu ambayo mgonjwa anayo.
Wagonjwa wenye saratani ya damu hutibiwaje?
Inategemea ni aina gani ya saratani ya damu ambayo mtu anayo. Mara nyingi utaanza na kutoa dawa za kansa ambazo ni chemotherapy kwa vipindi tofauti tofauti kutegemea na aina ya saratani ya damu. Kwa mfano, saratani za damu ambazo ni zinashambulia chembe chembe changa za kuzalisha damu ambazo tunaita acute leukemia, mara nyingi lazima uanze kwa kumpa dawa za saratani au anticancer kwa kipindi cha wiki kadhaa, labda wiki moja mpaka wiki 4, na kuhakikisha kwamba ule ugonjwa umeupiga na kuuondoa katika mwili. Na baada ya hapo utaendelea kumpa dawa za saratani au chemotherapy kuhakikisha kwamba ule ugonjwa haurudi tena kwa haraka. Kwa hiyo unaweza ukampa kwa muda wa miaka 2 mpaka 3. Unapotaka kuudhibiti kabisa, aidha kuongeza muda wa ule ugonjwa kurudi au kuutibu kabisa moja kwa moja, lazima ufanye upandikizaji wa chembe chembe mama za kuzalisha damu.
Vipi kuhusu utafiti na mafunzo kwa magonjwa ya damu na hasa saratani ya damu unaofanywa na wataalamu wa hapa nchini?
Katika swala la utafiti, kama tunavyofahamu, tafiti ni muhimu. Tafiti ndio ambazo zinaweza kutoa mwelekeo, tafiti ndio ambazo zinaweza kusababisha tukaweza kupata miongozo mipya ya matibabu, na tafiti zinaweza zikasababisha tukaweza kushauri sera tukiwa na ushahidi. Kwa hivyo chuo chetu kimejipambanua kwamba ni chuo makini katika kuweza kutoa tafiti zenye viwango ambavyo vinaweza vikatusaidia katika miaka mingi, vimetusaidia katika kuweza kusababisha sera zetu za afya ziwe na mwelekeo ambao ni wa kutoa matokeo chanya zaidi.
Tuna maabara maalum kwa ajili ya tafiti ya saratani hizi za damu, na maabara hii inahusika katika tafiti nyingi, lakini mojawapo ya tafiti ambazo zinafanyika ni tafiti ambayo inaangalia mabadiliko katika vinasaba hivi. Na tumeweza kufanikiwa kusaidia wagonjwa wa saratani sugu ya damu aina ya leukemia ambayo inafahamika zaidi kama chronic myeloid leukemia au kwa kifupi CML. Na katika saratani hii tuliweza kwenda kuangalia mabadiliko ya vinasaba katika wagonjwa hawa, na iliweza kutusaidia kuweza kuonyesha umuhimu wa kuangalia mabadiliko katika vinasaba. Na sasa tunashukuru Mungu kwamba hata wagonjwa wetu wa hapa Tanzania wana uwezo wa kufanyiwa huo uchunguzi katika hospitali ya Taifa Muhimbili, na sio tu hapo, hata hospitali zingine mbalimbali nchini za rufaa kama vile KCMC na Bugando.
Daktari anafafanua nafasi ya mgonjwa wa saratani ya damu katika kupona.
Zamani ilikuwa inajulikana kwamba ukishapata saratani ndio mwisho wa maisha, kwamba saratani haitibiki. Lakini teknolojia zinavyoendelea tunapata matumaini kwamba sasa wagonjwa wa saratani wanaweza wakapona. Kuna teknolojia ambayo inagundulika kwamba sio kutibu tu na dawa za saratani, lakini unaweza ukampa dawa nyingine ikamodify ule ugonjwa na ukamfanya mtu akaishi maisha ya kawaida.
Na hii ndiyo mipango ya siku zijazo ya Chuo Kikuu cha Afya Sayansi Shirikishi cha Muhimbili katika kuimarisha utafiti, mafunzo na matibabu kwa wagonjwa wa saratani ya damu.
Kwa sasa pia tunaendelea kufanya tafiti ambazo zinaendelea kuangalia mabadiliko katika vinasaba ya saratani za damu na kujaribu kutumia mabadiliko haya ili kwamba tuweze kugundua magonjwa mapema zaidi, ili kwamba mgonjwa aweze kutibiwa mapema na tuweze kuokoa maisha yake.
Bi Devota ana nini cha kuwaambia watafiti na jamii kwa ujumla kuhusu ugonjwa wa saratani za damu?
Nitafurahi kuona taasisi nyingi zinajihusisha na utafiti wa gonjwa hili la saratani. Wajitahidi kwa watafiti wawe wengi, yani kuwe na wigo mkubwa, watafiti uwepo kwa ajili ya gonjwa la saratani, waweze kuweza kulijua zaidi kama linakuwaje.
Na huu ndio ushauri wa jinsi gani jamii, wadau na serikali wanavyoweza kushiriki katika kufanikisha huduma bora za saratani za damu nchini Tanzania.
Angalie zaidi madaktari watafiti wa ugonjwa huu wa saratani, kwa sababu mtu anaposikia kwamba ana ugonjwa wa saratani pale pale tayari ameshakata tamaa. Tunaomba serikali iwekeze zaidi kwa upande wa madaktari, kuwawezesha hasa madaktari wa wagonjwa ila saratani waweze kufanya kazi kwa weledi, na madaktari wawe wengi, kwa sababu ugonjwa huu pia sasa hivi unakwenda Kasi zaidi.
Mtu yote atakayegundulika kwamba anayo asiogope, ajue tu kwamba ni ugonjwa wa kawaida kama magonjwa mengine. Huwezi kulikwepa kama limekupata, kubali tu kwamba lipo, lakini fuata masharti, unapona.
Tuungane kwa pamoja, saratani ya damu inaweza kutibika.
Iangalie wazee kwenye huu ugonjwa wa saratani ya damu. Ni muhimu sana watu angalie ili tuweze kuishi, tuweze kuwatunza watoto, tuweze kuisaidia serikali katika maadili mema.